Ukimwona mtu amebarikiwa kama ambavyo watu wanasema fulani amebarikiwa, lakini hana furaha na kile alichonacho, sio Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu ameolewa lakini hana furaha kwenye ile ndoa, hiyo ndoa sio ya Mungu, hiyo ni yeye mwenyewe tu amejiolesha humo kwenye ndoa.
Amen.
Ukiona mtu amefungua huduma lakini ile huduma haimpi furaha, haimpi amani, kila siku analia, kila siku anateseka, huyo ujue hajaitwa. Aliyeitwa hata kama atapita katika miale ya moto, yuko Bwana pamoja naye.
Amen.
Yuko Bwana pamoja naye.
Amen.
Anayefanya biashara kama wito ambao Mungu amempa, huyo hatakuwa na mashaka, kwa sababu Bwana anafanya biashara pamoja naye.
Amen. Amen.
Hata akipata hasara, anapata hasara pamoja na Bwana.
Amen.
Akipata faida, anapata faida pamoja na Bwana. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu ana muda wa kuwaandaa watu wake kabla hajawabariki.
Amen.
Mungu ana muda wa kuwaandaa watu wake kabla hajawainua. Mungu ana muda wa kuwaandaa watu wake kabla hawajawa wafanyabiashara wakubwa. Mungu ana muda wa kuwaandaa watu wake kabla hawajawa wahubiri wakubwa.
Amen.
Mungu ana muda wa kuwaandaa watu wake kabla hawajawa mama wachungaji wakubwa.
Amen.
Ana muda wa kuwaandaa kabla hamjawa wainjilisti wakubwa, kabla hamjawa waimbaji wakubwa, kabla hamjawa kameramani wakubwa.
Amen.
Mungu ana muda wa kuwaandaa. Uko mchakato wa kupitia. Hata vile ambavyo Elisha tunavyomuona, tulisema na upako maradufu, lakini alipitia mchakato wa kuandaliwa. Wakati anaandaliwa, haikuwa kazi rahisi kuandaliwa, lakini upako kila mtu anaufurahia.
Amen.
Ila pale wakati unapoandaliwa, hakuna kitu rahisi, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kitamu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukafikiri kila mtu anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni wakati wa nini? Wa kuandaliwa.
Kuandaliwa. Amen.
Wakati wa kutengenezwa.
Amen.
Oh, wakati wa kutengenezwa. Kama ilikuwa ni upite kwenye matope, ni lazima ukanyage matope. Hata kama mchungaji wako anaomba kama anaunguruma kama simba, lakini utapita kwenye matope kwa sababu ni sehemu ya maandalizi.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni kulala njaa, utalala njaa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ya maandalizi.
Amen.
Kama ni kukataliwa, lazima utakataliwa na watu. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu ni sehemu ya maandalizi. Ili baadaye utembee katika kibali cha kiungu, lazima uonje kukataliwa.
Amen.
Ili watu watembee, ili utembee kwenye upendo, lazima Mungu akuonjeshe kuchukiwa.
Amen. Amen.
Ukisha kuchukiwa na kudharauliwa, ndipo Mungu anakuonyesha sasa namna ya kupendwa na watu, namna ya kuthaminiwa na watu, namna ya kukubaliwa na watu.
Amen. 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 Amen.
Sasa kuna wengine hawataki kupitia mchakato wa Mungu. Sema jirani, usikatae kupitia mchakato wa Mungu wa kukuinua, wa kukubariki, wa kukutambulisha.
Jirani, usikatae kupitia mchakato wa Mungu wa kukuinua, wa kukubariki, wa kukutambulisha, kwa kuwa unapokataa kupita kwenye mchakato, unakataa kufika.
Kwa kuwa unapokataa kupita kwenye mchakato, unakataa kufika kwenye baraka.